Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mitandaoni. E bwana, mwanadada Ruby pia naye amekuja na tuhuma nzito kuhusiana na Harmonize. Tuhuma nzito inayomhusu msanii Harmonize kuhusiana na swala la kuwa anawataka wanawake wasanii wa kike kwa lazima, vitu kama vile unajua. Jana tuweza kumuona mwanadada LINAH aliweza kuandika ujumbe mzito sana na kusema kwamba sikutaki, sikupendi na kuchukia na sijui kama ulizaliwa au ulitapikwa, mzinzi mkubwa sana wewe, unaona. Sasa watu wakawa wanasema kwamba sababu ni nini, lakini inavyoonekana, inavyosemekana Harmonize alimtaka LINAH kwa muda mrefu sana na alishai kufanya hadi collab, lakini Harmonize anakataa kuitoa ile ngoma kwa sababu tu LINAH hajamtimizia haja yake, kitu anachokitaka. Harmonize anamtaka LINAH lakini LINAH anakataa, na hiyo ngoma ambayo alishai kumshirikisha Harmonize, Harmonize hataki kuitoa mpaka atakapomtunuku, atakapompa penzi anachokitaka ndo ngoma ile itatoka. Sasa mwanadada Ruby naye kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na yeye kuongezea maneno yale yale ya kwamba Harmonize ana tabia ya kuwataka wanawake, ukikataa kutoka naye basi kama umefanya naye kazi haitatoka hiyo ngoma, hataitoa kabisa. Amekuja kuandika majeshi hashtag gang, kwamba majeshi hashtag gang, kwa maana tunafahamu ni Konde Gang ndio Harmonize alafu anajiita jeshi. Kwa amesema kama majeshi hashtag gang 48, akaweka alama ya aliens. Akasema kwamba kama wewe ni mwanamke basi kuwa mwanamke, na kama wewe ni mwanaume basi kuwa mwanaume. Akasema mziki bila ngono zembe inawezekana. Akasema kwamba ni mwendo wa kaliwa, akaweka emoji fulani. Akasema kwamba akaweka tena hashtag washa taa. Unaona, akasema ukikataa tu, akasema ukikataa tu basi collab haitoki, basi utajisikia jeuri. Unasikia anasema kwamba utajisikia, basi utasikia jeuri. Akasema kwamba mafuta ya taa, alafu akasema kwamba hashtag kuna muda kimiminika. Akasema hashtag kuna muda ni fire, alafu akasema Daremi moto. Unaona sasa hizi ndo ilikuwa ni hashtag zake, lakini hapa nimemuelewa kwamba anasema kwamba majeshi hashtag gang, alafu 48, kama wewe ni mwanamke basi kuwa mwanamke, na kama wewe ni mwanaume basi kuwa mwanaume. Muziki bila ngono zembe inawezekana. Akasema kwamba ni mwendo wa kaliwa. Akasema kwamba washa taa. Unaona, washa taa tunakumbuka ni maneno alikuwa anaongea Harmonize kipindi kile anaongea ile video, akasema kwamba washa taa. Ukimkataa tu basi kolabo alitoki, basi utasikia jeuri. Alafu akaweka pale akasema kwamba mafuta ya taa hashtag kuna muda kimiminika, hashtag kuna muda ni fire, alafu akasema hashtag Daremi. Unaona, alafu baada ya kusema vile comments za watu zimekuwa ni nyingi sana, nyingi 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 mno. Hapa anasema du, kumbe ndo tabia yake huyu mwamba, kumbe mshikaji yuko hivi na hivi. Na huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole akaja kusema kwamba namba yako si ni ile ile baby. Anamwambia Ruby kwamba namba yako si ndo ile ile, kwamba naona mambo yanazidi kuwa moto, namba yako ni ile ile jamani. Ruby akaja kumjibu Ruby, Juma Lokole akamwambia kwamba Juma, mwambie shemeji yako atakupa hapo chapu kwa haraka. Huyu anasema kwamba kwani sasa hivi umevurugwa dada au? Ruby akasema kwamba hamna, sema tu napenda pasi ndefu. Huyu anasema kwamba utoe wimbo tu tunasubiri. Anasema kwamba utulie na usubiri. Anasema kwamba asante, nahisi sauti inatosha. Anasema kwamba huna nyimbo, umedoda siku hizi, naona utafuta kiki kwa Konde Boy. Wanasema kwamba tunaojua tumeelewa, basi gonga like hapa tujuane. Wanasema kwamba nani kamshikia simu Ruby jamani, aendelee kukaa nayo maana leo kachafukwa. Wanasema kwamba my favorite artist female Tanzania ni wewe Ruby. Wanasema kwamba toa ngoma tusikie bana. Wanasema kwamba Ruby ni moja tu ase, hayumbishwi na rushwa ya ngono, atoboe kimziki hapana. Wasema kwamba nakupenda unavyoimba. Nasema kwamba ila wanawake tuna changamoto sana, na ndio maana mtu akifanikiwa anakuwa mkali kama mbogo. Asema hashtag kusaidia, hashtag kushika mkono, yani hizi papuchi zingekuwa Asema kwamba nakubali sana. Asema kwamba mama nani vile tena anakufanyia hivyo. Wanasema kwamba ndio maana nakupenda sana jeuri wangu. Wanasema kwamba wanaume acheni kupiga okay. Wanasema kwamba new lyrics please. Wanasema kwamba Ruby mashabiki wako tupo, akitoka JD unafuata wewe. Wanasema kwamba we Ruby ni cheki basi na mimi nipo dom.
Wanasema kwamba ngoma inatoka lini jamani? Wanasema kwamba nakupenda we dada. Wanasema kwamba waiting is over. Wanasema kwamba love you. Wanasema kwamba so beautiful. Wanasema kwamba mbona kama inafanana na Korosho hii caption da, kama ni yeye yule ni mpuzi sana. Wanasema kwamba unajua sana we dada. Wanasema kwamba my star. Wanasema kwamba umenena. Wanasema you are the best Ruby. Wanasema dada upo bungeni au uko wapi? Wanasema kwamba nakubali sana we dada. Wanasema kwamba miss you from Tanzania. From Mwanza Tanzania. Wanasema kwamba agiza nasi Uturuki pochkali. Unaona kwao kama ndo hivyo, kama alivyosema mwanadada Ruby naye pia kwamba ukiacha kufanya anachokitaka, kutoa rushwa ya ngono, kolabo haitoki. Anasema Konde Gang, anasema kwamba hiyo gangs, Majeshi Gang inakuwa sio nzuri, haipendezi kwa sababu watafika lini madada hawa kimziki, watatoboa lini kama ndio kama mnahitaji hadi rushwa za ngono, vitu kama vile, kitu ambacho hakipendezi, sio kitu kizuri. Wanasema kwamba drop it. Anasema kwamba nakupenda, nakupenda. Anasema my girl. Anasema we dada nakupenda sana. Wanasema kwamba haya mambo yamenoga sasa, yamefikia pamoto. Wanasema kwamba ushapotea, huna jipya wewe, unatafuta pa kufia. Wanasema kwamba haha, leo umeamua kujilipua dada Majeshi. Sema kujilipua dada Majeshi, sema nimekumisi kwenye simu kimya. Wasema kwamba wendo, maana sasa hivi ushapotea, huna unachokifanya, nyota washachukua wenzio kitambo kwa ajili ya huo mdomo wako mchafu. Wanasema kwamba Ruby Majeshi, I am Ruby. Anasema vijembe kwa kijeba sio? Unasema kwamba Ruby wangu, Ruby, anasema Ruby wangu, Ruby wetu. Unasema kwamba number 1 TZ, tunakupenda. Unasema kwamba Ruby, anasema bongo raha sana, anasema safi. Anasema Mwijaku amekusikia maana ni mwanamke kabisa mwenye ndevu. Anasema kwamba hakunaga wa kufanana kama wewe, na tunakupenda sana. Anasema kwamba jeshi kama jeshi anawachanganya watu huko. Anasema kwamba huu mwandiko wa jeshi huu. Anasema kwamba kumbe ndio maana ile kolabo yako na Dai haijatoka mpaka kumbe, ndio sababu. Asante kwa kuitoa ufahamu. Anasema chimba. Anasema kwamba kitu kimoja napenda kutoka kwako, unajua thamani yako. Ukisikiliza wimbo wa Whitney Houston Greatest Love of All, una ujumbe mzuri sana. Ruby, ishi unavyoamini, utu wako ni muhimu kuliko hata pesa na kupenda bure. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, mimi nitapita nayo na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Na kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya Together Online, basi fanya kusubscribe uje kisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati, kila muda. Tukutane baadaye endapo Mola akibless.